Tungo, nyimbo na Zaburi. Hivi vitabu vya tungo, nyimbo na Zaburi vinaanzia kwenye kitabu cha Ayubu mpaka Wimbo Ulio Bora. Na hivi vitabu ndani yake kuna nyimbo, kuna tenzi, kuna tungo. Hii katika theolojia tunaitafsiri kama msukumo wa kumleta Kristo. Najua Mwenyezi Mungu huwa anaandaa, anapanga mipango ya kumwokoa binadamu. Lakini binadamu naye anatakiwa awe na kiu na hamu ya kupata huo ukombozi, ya kupata huo msaada. Yaani binadamu aonekane anamhitaji Mungu, anahitaji msaada wake. Kwa hiyo ukisoma hizi tungo, nyimbo, Zaburi, ni Roho Mtakatifu ndani ya watumishi wa Mungu akiwahimiza kuomba, akiwahimiza kulia na kulalama, akiwahimiza kumwimbia Mungu, akiwahimiza kumsifu Mungu, akiwahimiza kusema maneno kadha wa kadha ambayo Mungu akiangalia anafurahishwa, na kwa njia hiyo anaimarisha mpango wake na mkakati wake wa ukombozi juu ya hao wanadamu. Kwa hiyo ndani ya msukumo wa kumleta Kristo katika muonekano wa nje, tunasema the physical action au tangible action, kwa kitu ambacho labda tunasema kitu kinachoonekana kwa nje, mtazamo wa nje ni kwamba ni matumaini. Ndani ya tungo zile unaona matumaini ya wanadamu kuhusu hitaji la kupata ukombozi. Ukisoma Ayubu vizuri, ukasoma Zaburi, ukasoma na vitabu vingine vya tungo, Mithali, utakuta ndani yake kuna kiu ya binadamu ya kupata kitu kutoka kwa Mungu. Kuna maombi, kuna dua, kuna sala, kuna maombezi, kuna shukurani, kuna vitu vinatoka, ni kama chemichemi zinatiririka, zinabubujika kutoka ndani ya binadamu zikimwona Mungu kama msaada, na ndivyo Mungu anavyotaka tuwe. Kwa mfano, Mungu alipokuwa anazungumza na Musa jangwani, wakati Musa amekimbia baada ya kuwa amemuua Misri akamzika kwenye mchanga, alafu Wayahudi wakaanza kumchukia na kuanza kusema hizo story kwamba yule Musa alifanya hivi na hivi, akajua kwamba hapa Farao hawataelewana, atamuua. Musa akakimbilia jangwani, akaanza kuchunga mifugo ya baba mkwe. Na huko jangwani Mungu wakati anamtokea alimwambia kitu kimoja, kwamba amesikia kilio cha watu wake Misri, ameyaona mateso wanayoteswa. Unaona, Mungu si kwamba alikuwa amewatelekeza, alikuwa anawapenda na alitamani waondoke Misri, lakini wao yawezekana walifurahia kubeba mizigo, walifurahia mateso yale, maadamu tu wanapewa nyama, wanapewa pilipili manga na wanapewa vitu vingine vya msingi ambavyo kwao ni afya. Wana majumba ya kulala, wana vitu vingine vingi tu ambavyo wanavipata, na kwa maana hiyo kwamba hivyo vikawa ni faida kwao na wakaviona vinafaa. Kwa hiyo wakaacha kumtafuta Mungu, na wakiacha kumtafuta Mungu, Mungu anajua kumbe sihitajiki kule. Lakini walipomlilia Mungu, walipohuzunika mioyoni, wakawa na hamu ya kupata ukombozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia Zaburi, nyimbo, tungo mbalimbali. Mwenyezi Mungu akasikia, alafu akaja akamtuma Musa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ndani ya tungo, kwa sababu ndani ya Zaburi watu hawaelewi kwamba ndani ya Zaburi kuna Zaburi moja wapo ya Musa, na ziko zaburi nyingine ambazo sio za Daudi, zingine zilikuwa zinaimbwa jangwani wakati wanaelekea Misri, wanaelekea nani Kanaani, wanatoka Misri kwenda Kanaani. Kwa hiyo ndani ya tungo, kwa mfano Ayubu yeye aliishi nyakati za Ibrahim. Kwa hiyo yeye na Ibrahim walikuwa ni ndio watu wa makamo, ndio watu wa rika moja. Na inasemekana wote walikuwa ni wanafunzi wa mzee mmoja alikuwa anaitwa Melkizedeki, na ndiye alikuwa baba yao wa kiroho. Ndio maana stori zao, stori ya Ayubu ikaingizwa kwenye kitabu ambacho Wayahudi wasingeweza kuiingiza tu kirahisi kwa sababu wana kaubaguzi fulani. Lakini ukiona kitabu kimeingizwa ndani ya vitabu vya Israeli, ujue kwamba huyo mtu ni respect, ana uhusiano na babu yao Ibrahim, na walikuwa ni yawezekana wanafahamiana. Kwa hiyo hayo ni tunafikiri hivyo, lakini ukweli ni kwamba Ayubu aliishi nyakati zile zile sambamba na Ibrahim. Kwa hiyo ni watu miongoni mwa watu waliokuwa wanamcha Mungu kama Ibrahim na nini. Yawezekana Mungu kama angependeza, angemchagua Ayubu, tukawa na story ya Ayubu badala ya Ibrahim. Lakini kwa uchaguzi wa Mungu, Mungu yeye mwenyewe akaamua kumchagua Ibrahim na akaenda sambamba naye mpaka akalipata taifa la Israeli, mpaka tukaja kupata mkombozi. Kwa hiyo tunaweza tukasema ndani ya tungo, nyimbo na zaburi, toka kitabu cha Ayubu mpaka wimbo wa ulio bora, humo ndani tunapata msukumo wa binadamu, msukumo wa kumleta Kristo. Kunakuwa na reason behind, kunakuwa na sababu ya msingi ya Mungu kuona ngoja nikawakomboe hawa watu, ni wananihitaji, wana haja na mimi. Nakumbuka wimbo mmoja, nina haja nawe kila saa, kila hali. Ni tungo zinakuwa ndani ya binadamu zikiwa na hamu ya kushawishi Mungu afanye kitu. Ndio maana Biblia inasema wazi wazi kwamba Mungu ametuwekea kuomba. Tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye hutusikia na ufanya. Tusipoomba inawezekana isitokee. Kwa mfano Yesu alisema ombeni nanyi mtapata. Unaona? Kwa hiyo mtapewa. Kumbe tunatakiwa kuomba. Kwa hiyo ndani ya hivi tunapata msukumo wa kumleta Kristo. Nimekaa sana hapa kwa sababu watu wamekuwa wakichukulia kirahisi sana hizi tungo, nyimbo na zaburi, na ndani yake ni matumaini ya wanadamu kuhusu hitaji la kupata ukombozi. Vitabu vingine ni vya manabii na unabii ambavyo ni kuanzia kitabu cha Isaya mpaka Malaki. Katika nabii na manabii ndani yake kuna matarajio. Tunapata matarajio ya kuja kwa Kristo, kwa sababu ndani yake ndipo tunapopata nabii mbalimbali ambazo Yesu Kristo katika kuhubiri kwake alizinukuu, zinazomsema yeye, zinazotabiri kumuhusu yeye, zinazoeleza kwamba yeye atakuja. Na mojawapo kati ya hizo nabii tutajaribu kuziangalia baadaye kidogo, lakini kwenye kipengele hiki ningependa ujue kwamba ndani ya manabii na unabii wao, ndani yake tunapata matarajio. Yaani kwa maneno mengine, Mwenyezi Mungu anatamka rasmi bayana kwamba atamleta mkombozi wa ulimwengu, atamleta mwokozi wa ulimwengu. Na ndani, kwa mfano, kwenye kitabu cha Isaya ametabiriwa juu ya picha mbili tofauti. Ukisoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6, ametabiriwa kama mfalme, kama Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Alafu ndani ya Isaya hiyo hiyo sura ya 53 ametabiriwa kama kondoo wa kuchinjwa, kama atakayeuawa na kuteswa, na namna ambavyo hatafungua kinywa chake kwa maana ya kuwalaani watesi wake. Badala yake atakuwa ni kama ng'ombe apelekwaye machinjioni. Na mahali pengine amesema tulidhania kwamba amekufa kwa kupigwa na Mungu na kuachwa, kumbe alichukua madhaifu yetu, alichukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndani ya manabii na unabii Kristo anakuwa ni matarajio. Ni kwa nini ni matarajio? Ni kwa sababu tayari Mungu ametamka kwamba nitafanya hivi. Ndio maana tumeangalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka 33, anazungumza habari za Agano Jipya, na mjumbe wa Agano Jipya ni Yesu Kristo Masihi wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba katika muonekano wa kawaida wa nje, Kwenye Agano la Kwanza, ukizungumza habari za manabii, mtazamo wa nje wa kawaida au muonekano wa nje wa kawaida ni mtazamo na matarajio ya wokovu, kwa sababu Mungu amesema. Ni mtazamo na matarajio ya kupata wokovu kwa sababu Mungu amesema. Mpendwa mtazamaji wangu, mwanafunzi wa darasa hili la IFAHAMU Biblia, ninakushukuru kwa hatua hii. Tufuatane kwa hatua inayofuata. Mungu akubariki sana.
Ninapenda wokovu wako, kifo chako